Gumzo 47.
Hapa ndipo.
Tayari wageni wangu wawili washaingia katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo kuwapatia fursa kwanza waweze kujiintroduce wenyewe, alafu watuambie, je, ni kiti gani ambacho nakitaka na ni kaunti gani ama ni eneo bunge gani ama ni ward gani na masuala mengineyo. Ladies first, tuanze na ladies kwanza. Ladies first, karibu sana.
Asante Mwashumbe na Radio 47 kwa mwaliko wenu siku ya leo. Jina langu ni Verasius Nemayan Shukuru, nawania kiti cha Woman Rep Narok County 2027, na pia mi ni founder wa Verasius Nemayan Foundation ambayo nimetumia kufanya projects kadha wa kadha pale mashinani kwa watoto walemavu, kina mama na familia ambazo hazijiwezi. Naam, na nisalimie watu wa Narok County, Entasopa Kin. Asante.
Umesema kwamba unataka kumtoa Mheshimiwa Rebecca kutoka upande wa Narok County pale vile.
Naam. Naam.
Unataka umpeleke parking.
Aende nyumbani.
Maanake unajua tena kwa hivi sasa ndio women rep upande wa Narok County pale vile.
Yes.
Kwa tiketi ya UDA.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Alright. Upande wako hapa?
Mwashumbe, asante sana kwa kunipea hii nafasi ili tukuje tuongelee mambo ya uongozi na vijana. Kwa majina naitwa Derek Kipkoech Bett, natoka upande wa Kericho.
Ndio.
Na nasimama kiti cha seneti katika jimbo la Kericho.
Ndio.
Na pia nafanya kazi katika chama cha UDA.
Chama cha UDA, manake kikucheki pale vile ni political strategist.
Yes.
Yani mipango na mikakati katika UDA.
Sasa nataka nini nipangie watu wa Kericho mipango na mikakati za watu wa Kericho.
Kwa hivyo wewe unataka kumtoa Aaron Cheruiyot, Majority leader, unataka kumpeleka nyumbani.
Majority leader. Imetosha. Unajua sasa yeye he has served for close to 3 terms now.
Ndio.
So it's time for him to exit the stage.
Alright.
Awachie vijana pia waendeleze mahali ambapo amefikia, kwa sababu kama kungekuwa na mtu mwenye alitoka last time, yeye angepata.
Ndio. Right.
So imefika wakati wake pia atoke, pia kizazi kingine kiingie uongozini, yeye aende afanye vitu zingine, because when you are given 3 terms, I don't think there is any other thing that you can do that you haven't done in the past 15 years.
Amepiga 3 terms sasa.
Amepiga 3 terms sasa. So, kama kuna kitu ambacho alikuwa anataka kufanyia watu wa Kericho mpaka saa hii hajafanya, basi muda umeyoyoma.
Labda kukuuliza, kwa hivi sasa bado wanataka useneta ama ameonyesha azma ya kutaka kiti chengine upande wa Kericho?
Anataka useneta, in fact anasema anataka apewe term ya 4. Lakini tumemwambia hiyo term 3 imekutosha. Saa hii kama unaweza, kama yani when they say a good dancer knows when to leave the stage.
Okay.
So hakuna haja tumfukuze.
Alright.
Yeye tu aone ya kwamba time yake imefika, ajiondoe, aende atafute kiti kingine ama aende afanyie rais campaign, afanye vitu zingine tu.
Na wakazi wa Kericho wanasema namna gani? Are they agreeing with you?
Yes, they agreeing with me to a greater extent because there are a lot of things that they feel have not been done by the representative that they elected maybe in 2016. So there are some of the things like, for instance, ukijaribu kuona vile ambavyo Kericho imekaa, sisi ni watu ambao tunachuna chai na tunauza majani chai. Ukiona mapato ambao tumekuwa nazo over the past 10 years, hatujakuwa tukiona a steady increase ama hatujakuwa tukiona ile mchango wake katika sisi kupata mapato mazuri. Namba 2 ni mambo ya vijana. Vijana wengi huko nyumbani hawana makazi. Na vile ambavyo mnasikianga hii serikali, watu wanasemanga ni serikali yenye inatoka Rift Valley. So ukipata ile chance mzuri ya kupata ya kwamba unasikizwa sana na rais, basi unafaa kutumia hiyo chance yako kutafutia watu kazi na kuona vile ambavyo vijana wako wanaweza.
Unasema kwamba vijana wa Kericho hawana kazi.
Sasa hii vijana wa Kericho unaweza sema they are wako delusional, yani hakuna kazi.
So nani amefeli hapo? Tuseme ni serikali kuu imefeli, rais amefeli, ama ni senator amefeli?
Ni senator amefeli.
Okay.
Unajua, other than the three functions ambazo senator anafaa kuwa anafanya, oversight, legislation and representation, kuna ile ingine ambayo umepewa uongozi. So kazi yako ni kusaidia watu yani it cuts across.
Okay.
Sasa unaanza kuwatafutia kazi, kuona vile ambavyo watu wako wanaweza kaa vizuri. That is the work of a leader, other than being a senator.
So according to Aaron Cheruiyot, hakuna kitu amefanya upande wa Kericho County.
According to me, Aaron Cheruiyot amefanya ile kazi ambayo ameweza kufanya.
Okay.
Lakini imefika wakati wa kupisha ideas mpya zije pia zisaidie watu wengine.
Okay.
Yes.
Alright. Upande wako maybe women rep ambao kwa hivi sasa unataka umtoe katika mamlaka. Unaweza kusema maybe utendakazi wake uko namna gani upande wa Narok?
Kwanza nianze na kusema Watu wa Narok pale wanasema one term kwa woman rep kwa sababu tangia uchaguzi 2022 hakuonekana pale ground hadi mwaka huu ambapo ameanza kutembea kidogo kidogo pale mashinani. Hata kule upande za Suswa wapi ukipita mama wengine hawamjui. Unauliza women rep wa Narok ni nani? Hawamjui.
Ndio.
Hajafanya kazi. Ofisi ya women rep ina address youth empowerment, ina address women empowerment na vulnerable special groups. Lakini unapata hakuna ambaye ana advocate for that. Ile ofisi ukienda pale wamama wananungunika kila wakati, hatupati kiongozi wa kina mama ako wapi? Wasichana wetu bado wana changamoto hizi za FGM, ukeketaji, kuna hizo early marriages. Kwa hakika hafanyi kazi ambayo anastahili kufanya.
Okay.
Naam.
Maybe mkazi wa Narok kwa hivi sasa anakusikiliza.
Naam. Naam.
Matatizo yote ambayo umezungumza kwa hivi sasa.
Naam.
Alafu anajiuliza, okay, Vericious ndio atakuwa wa kuyamaliza, na kama atamaliza, atamaliza kivipi? Mpango yake ni gani ya kumaliza matatizo ambayo kwa hivi sasa yanatukumba upande wa Narok City?
Kwanza, nitahakikisha vijana wanapata kazi, wana opportunities za kazi ambazo hawana.
Wanapata kazi kivipi? Unajua hii story nimesikia sana kwa wanasiasa.
Naam.
Kwanza nitahakikisha vijana wamepata kazi. Wanapata kazi kivipi?
Naam.
How you going to create hizi job employments upande wa Narok pale?
Kuna job opportunities katika serikali yetu. Lakini hii Kenya siku hizi imekuwa ni about connection. Who you know.
Ndio.
So naona nikiwa na ile nafasi ya kuongoza watu wa Narok County, wale vijana ambao wamesoma na wana nafasi ya kufika pale mbele, naweza watafutia nafasi pale katika uongozi ambapo nitapata wataweza kuandikwa kazi. Alafu ya pili kuna ile women empowerment funds.
Nikuelewe vizuri kabla uende pale vile.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye uko connected, so you can use connection zako kutafutia vijana wa Narok kazi katika serikali.
Yes, niko na Yes. Kabisa.
So far umetafutia wangapi?
Vijana wananiita pale Mama Network. Nimetafutia vijana kama 10 hivi kutoka constituency tofauti.
Ndio. Okay.
Kazi kidogo kidogo tu, unajua bado hata mimi mwenyewe sina kazi. Siwezi sema niliandikwa ili niko na employment, lakini vijana wanataka tu ile nafasi, wanafanya kitu, wanapata salary yao. Yes, as they progress to better jobs. Kwa sababu Kenya yetu haina kazi ya kila mtu. Na pia na tafuta vile tunaweza kuwa na industries pale Narok kama factories ambayo tunaweza andika vijana pale.
What's your target? Kuhakikisha vijana ngapi wamepata kazi wakati ukipata kiti cha women rep?
Vijana 100 kwa kila constituency, maana Narok tuna constituency 6.
Ndio.
Alafu la pili, hii Women Empowerment Funds ambayo iko katika ofisi ya Women Rep haifikii kina mama.
Ndio.
Unashindwa hizi pesa zinaenda wapi?
Okay.
Wanapatiwa hema, wanapatiwa matangi, lakini ukiangalia ile checks ambazo wanapatiwa sometimes kwa hizo groups, si fedha ambazo wanaweza tumia kujikuza ama kujiendeleza kibiashara.
So today kupitia katika Radio 47 hapa ndipo, maanake Narok County tuko na nafasi mkubwa.
Yes.
Hiyo ni 93.4.
Yes.
Narok County inasikiliza. Yani 600 youth ukiapishwa tu kama women rep wa Narok County, 600 youth watapata kazi kwa serikali.
Nitawatafutia kazi, sijasema kwa serikali, lakini nitatafuta nafasi zao za kazi.
Kila constituency katika Narok County 100, 100, 100, 100 watapata kazi.
Naam. Maanake kuna watu ambao wana biashara ambao wanaweza andika hawa vijana kazi.
Ndio.
So opportunities ziko.
Okay.
Yes.
No problem, tumebakia na 349 days by the way.
Yes.
Kwa hivyo some few months from now, tutakuuliza ni vipi mheshimiwa, kazi zetu ziko upande gani?
Yes.
Kuna gumzo ambalo kwa hivi sasa linaendelea mtaani pale vile Bet. Na gumzo hili linasema kwamba siasa sasa itakuwa ni siasa ya pesa. Kama huna pesa, ukiingia mitaani utasikia tu wanasema kama huna pesa, usiingie katika hii siasa, hautawezana. Je, unaona namna gani? Na hili ni gumzo ambalo linatoka kwa mwananchi. Mwananchi anasema by the way, usipokuja hapa na pesa si hataki kusikiza. Sasa hii ni siasa ya pesa. Unaiona namna gani hili gumzo Bet? Linakushtua wewe kama kijana?
Mwashumbe, kusema tu kweli, ukisikiza watu vile ambavyo wanaongea huko nyumbani, wanaongelea ukweli, lazima ukuwe na pesa. Lakini kama kijana ndio mimi sina pesa. Lakini ukienda kuongelesha wananchi vizuri, uende uketi na wao, uwaambie kwamba ile mikakati ambayo nataka kuja kuwafanyia ama ile mipango ambayo niko nayo na nyinyi ni hii na hii na hii. If there's one thing that people really underrate ni the Kenyan voter. The Kenyan voter is not stupid. He knows what he's doing and he really knows what he wants. Kama ingekuwa ni pesa, Jimmy Wanjigi angekuwa president.
Okay.
Kama ingekuwa ni pesa, tungekuwa na watu wengi sana ambao wametaka viti wakiwa na pesa lakini walikosa. So ukienda huko chini, ukienda na mentality ya pesa, basi utakosa. Lakini leo hivi Wananchi wanakusikiza. Kama wananchi wa Kericho, ukienda huko nyumbani, they rarely ask for money from me. Only if kama kuna kitu ambacho wanataka tusaidiane kama jamii. Maybe kama kuna mtoto anataka kupelekwa shule ama kama kuna mtu ako na bili ya hospitali, hapo ndio watakuja wakwambie, "Mheshimiwa, nataka utusaidie hivi na hivi na hivi." Lakini ati sasa hawatakutaka kwa sababu hauna pesa, hapana. Lakini ina depend na vile ile strategy ambayo uko nayo na vile ambavyo umejieleza. Unajua ukienda huko unaonyesha kwamba uko na pesa na hauna,
Kwa hivyo strategy yako haihitaji pesa.
Baadaye usiwapee pesa, basi watakasirika.
Strategy yako beta haihitaji pesa.
Haihitaji pesa.
Na hautatumia pesa kabisa katika kampeni.
ule mtu ambaye anashindana naye ako na pesa mingi.
Alright.
Yeah, the guy is flying with an helicopter everywhere in Kericho County and across the country. So if you go down there with, let's say nikianza kusema ya kwamba niko na pesa, basi siwezi mfikia. So tunataka tulete siasa zetu ziwe za mawazo, kushindana kimawazo.
Ndio.
Ukijaribu kuona vile ile kazi ambayo imeanguka Kericho inaitwa oversight. Kazi ya senator nimekueleza ya kwamba ni kazi matatu.
Ndio.
Ya kwanza ni oversight, representation na legislation. Saa hii tukiongea hapa, niliwahi kuja hapa ukasoma news ya kwamba Kericho tunanunua tissue na 2500 shillings. Unataka kuniambia nikienda kueleza wananchi ya kwamba hii ndio vitu ambayo hatutaki hapa katika kaunti yetu ya Kericho? Mtu kununua tissue na 2500 shillings and there is no one who was held accountable for it. Unataka kuniambia wananchi hawatakasirika? So wananchi wanajua kila ambacho wanataka. Number one, wanaelewa ya kwamba kazi ya senator ni nini, kazi ya mbunge ni nini, na kazi ya MCA ni nini. Kitambo wako wanaelewa. Saa hii nchi yetu imesonga. Saa hii literacy levels imepanda juu. So watu wengi wanaelewa zile roles za watu ambao wanataka uongozi ama wale watu ambao wanafaa kuwekwa uongozini. So ukienda kuwaeleza ya kwamba hii ndio nataka nifanye na hivi na hivi na hivi, basi pesa haiwezi kuwa hoja.
Maoni yako ni gani maybe kwa dakika moja, kwa sababu nataka pia nimhusishe pia msikilizaji pia. Je, hii siasa itakuwa ni ya pesa ama itakuwa ni namna gani?
Siasa ya 2027 haitakuwa ya pesa. Umeona Mbeere North vile wananchi walifanya.
Ndio.
Umeona Olkalou, watu walipatiwa gas, wakapatiwa mattresses, wakapatiwa viatu, kila kitu, wakapewa pesa. Kuna wakati walikuwa wanasema kununua kura, wale serikali walikuwa wananunua na 50,000 per vote. Lakini hata despite all that bado watu walipiga kura wapi? Kwa kiongozi ambaye wamechagua. So 2027 kama Narok naweza sema watu washaona hawa viongozi vile ambavyo wamewasahau. Ikiwa ni hizi pesa za bursary kwa ofisi ya Women Rep haipatikani, haionekani. Unajaribu kuuliza nani ambaye anapata hii bursary kwa ofisi ya Women Rep Narok County, hakuna ambaye anajitokeza. Kama ni pesa ya kina mama haifiki, empowerment ya vijana haifiki. So imefika to a point that Wakenya hawataki tena. See, it's not all about money. Wanataka ile agenda unaleta na ile record uko nayo, track record ya kiongozi ambao wanaona huyu tukimpatia huyu nafasi atatufanyia kazi.
Wacha tu confirm na msikilizaji kupitia katika 0793047047 ama 0783047047. Ni kitu ambacho nimekisikia sana mitaani pale vile ya kwamba this time round itakuwa ni siasa ya chapaa. Itakuwa kweli ni siasa ya chapaa? Yani wewe kama mwanasiasa unahitaji hela, ama wewe kama Mkenya, ama kama wewe msikilizaji, anafaa akuje tu auze hivi? Utakuwa unasimama na chama gani?
Mimi niko Linda Mwananchi.
Uko Linda Mwananchi, si chama hicho?
Si chama, lakini mlisikia HE wetu the sixth, Edwin Watenya Sifuna alisema ya kwamba kuna chama.
Ndio.
Kwa hivyo tunangoja tu kizinduliwe rasmi.
Alright.
Naam.
Kwa hivyo bado hujajua utakuwa unasimama na gani, unangoja chama cha Mheshimiwa Edwin.
Niko hapo kwa Linda Mwananchi. Yes, hicho chama ambacho atazindua hapo ndio niko.
Na akiamua maybe anavuka kwa mfano, hawajarejesta hicho chama, naseme mimi nitakuwa maybe nitawania na Wiper, nitawania na DCP, nitawania na Ford Kenya ama chama chenginecho, itakuwa ni namna gani?
Alisema chama kiko, kwa hivyo tungoje wazindue chama rasmi.
Alisema kipo, tungoje.
Naam, naam, naam. Tungoje chama.
Beto, unasimama na gani?
Chama ni moja.
Gani?
Chama tawala, UDA.
Ndio.
Ambayo ni ya kazi ni kazi. Na vile ambavyo nimesikiza wasikilizaji ni kama wamekubaliana na sisi. Number one ni kwamba mi nilienda kampeni ya Olkalou na tulizunguka na tulitembea, tulipeana mattress, tukapeana gas, tukapeana pesa, mpaka tukapeana mpaka zile viatu, tukapea wananchi. Lakini wakati wa kura walipigia ule kiongozi ambao ni kiongozi wao.
Ndio.
Ndio maana nakwambia Wananchi sahii wamejua ya kwamba ukichagua tu kiongozi kwa sababu ya pesa, basi utakuwa una expect anything from him. Number one, kwa sababu ile kitu ya kwanza ambacho atakuwa anaenda kuanza nayo ni kwenda kurudisha pesa ambayo aliwapea. Na kwa hivyo hiyo ndio maana sasa utakuwa unaona hao watu ambao wanauza mabarua. Unajua huko kwetu barua za TSC zinauzwa 300,000, 400,000. Na the allegations that senator ama ofisi ya senator ule ambayo nashindana naye ndio wanauza hizo mabarua. Na ni kwa sababu ya ile uongozi ambayo watu walipewa pesa ndio wakamuelect. So ukijaribu kuona wale watu ambao hawakupeana pesa, walielectiwa tu kwa sababu ya sera zao. Ukiona kazi zao zinaonekana, kazi zao zinafanyika. Na ndio maana tumesema ya kwamba sisi kama vijana tunataka tuende tujieleze nyumbani na tueleze wazazi wetu ya kwamba na wale wananchi wa Kericho ya kwamba hii ndio ile kazi ambayo tunataka kuja kuwafanyia. Na usisahau kuna kitu ambayo hakusema ya kwamba ati inahitaji pesa. Alisema ya kwamba lazima uwe na pesa kidogo. Na ni ukweli, mimi nimefanya campaign na nimekuwa nikizunguka Kericho. Lazima ukuwe na pesa ya kuzunguka, lazima ukuwe na pesa ya kwenda from point A to point B. Kama sasa mimi nafanya campaign ya county, nikitoka from Litein na tuseme naenda Kericho, lazima nikuwe na mafuta ama lazima nikuwe na nauli ya kutoka place moja mpaka place ingine, ili uende ujieleze, kwa sababu wananchi pia hawezi kujua kama hujafika. Hawezi sema ati kuna kijana tu tunasikia, hapana. Wanataka kukuona ili waeleze ile mambo ambayo unataka kuwafanyia na wakuelewe. So lazima ukuwe na pesa kidogo ya kuzunguka na hiyo tu.
Kuna kitu nataka tuangalie pia hapa, nominations.
Yes.
Nominations, unajua tena hata sheria za uchaguzi hapa lazima ukuwe katika chama. Na wewe umesema kwamba utakuwa unasimama na UDA.
Yes.
UDA ni chama ambacho kiko na ushindani mkubwa sana, hususan katika maeneo ya Rift Valley pale vile. How sure are you kwamba you'll get the ticket of UDA? Because you're talking, it's like any, you are very sure you'll get the ticket of the UDA. Na ukija kuona kwa hivi sasa kuna huyo big boy ambaye ni Aaron Cheruiyot, yuko upande wa Kericho County pale vile. Ni mtu ambaye yuko karibu na rais. Ushaona, ni mtu ambaye pia ukija kuangalia pia maybe kama ni hela yuko nayo ya kununua ticket na kadhalika. How sure you'll get the ticket ya UDA ndani ya Kericho County?
Mi naamini ya kwamba ukijaribu kuona UDA as a party, unajua vyama vya kisiasa katika Kenya zimekuwa zikitengenezwa karibu na ule mtu ambaye ako huko juu. Sasa tuseme UDA imekuwa since 2013. Na ukiona historia imekuwa tu ikichange majina. Ilikuwa URP, ikakuja Jubilee, ikakuja UD, ndio ikakuja Jubilee Alliance Party, ikakuja Jubilee, ndio ikakuja UDA. Na ukijaribu kuona historia ya UDA, zile nominations zetu zote ambazo tumefanya zinakuanga free and fair. Na ukisikia tu hakukuangi na malalamishi katika chama cha UDA, kwa sababu kiongozi wa juu anajua ya kwamba akifanya makosa,
Because kuna sitting tayari, kuna sitting tayari, unajua Derek Bett yuko tayari senator pale vile, na nitasema kwamba bado nataka kuwania hiki kiti cha useneta, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot kwa tiketi ya UDA.
akifanya Kumbuka ya kwamba anafanyia kazi UDA na ile nominations ambazo zinafanyikanga mimi pia nakuanga nimehusika. So ningekuwa najua kuna venye wanaweza fanya, basi singesimama. Lakini
Usipopata itakuwa namna gani? Because there's possibility kwamba you can get the ticket na usipate ticket. Usipoipata hii ticket itakuwa namna gani?
That's the reality of politics. Mimi naamini katika chama ya UDA. Bahati mbaya watu wa Kericho wakiamua ya kwamba si mimi leo, basi mimi nitakubali. Kwa sababu ukijaribu ukiona siasa zetu za huko nyumbani, kama nominations zitakuwa free and fair, of which zitakuwa free and fair, nikifanya makosa ya kwenda independent, I have no chance. Because at the end of the day, the people of Kericho entirely and the entire Rift Valley, kura zao za kuchagua wale wabunge, MCAs na nini zinaishianga nomination. Only if kama kuna tashwishi ya kwamba nominations zimeibiwa. Zikiibiwa basi kutakuwa na independent. Na it has always been like that.
So kwa ufupi Bett unaniambia kwamba uta campaign.
Mimi nita campaign.
Lakini mwisho wa kwisho kile ambacho utaambiwa, utafanya.
Kile ambacho watu wa Kericho wataniambia.
Ukiambiwa step down, you will step down.
Hapana, mambo ya kustep down sahi hakuna. Kwa sababu number one, already tuko na unajua si mimi peke yangu tunawania hiyo kiti.
You're not stepping down.
Tuko karibu watu sita, watu saba. Alafu hakuna chance ya kuambia anybody step down because currently the people of Kericho are tired with the current senator.
Hivi sasa ukiitwa Bett, with due respect, wito na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto akwambie Bett kuja hapa.
Yes. Yes.
Naona ukweli umekampaign na kadhalika na unataka hiki kiti cha useneta upande wa Kericho na tiketi ya UDA. Lakini mimi kama president, mimi kama party leader wako, nakwambia for now you are still young, you relax kwanza, mambo yako tutaangalia 2032, utamkataza?
Nitamkataza. He has no chance to do that. Number one, he did that in 2022. This time round, Hii ya 2030, hii ya 2027, yeye tumemsaidia, tumempea uongozi ya kuwa rais. He's been my leader since when I was born. There's no other leader that I know. So akikuja kuniambia tena ati sijui nitoke, basi watakosana pia na si mimi peke yangu, na watu wa Kericho.
So utamkataza?
Na he has no in any case.
Umesema kwamba utamwambia Mr. President, "No, I'm not stepping down."
Yes, I'll tell him that. Lakini in any case he has no chance for that.
So does it mean ukimwambia Mr. President kwamba "No, I'm not stepping down," does it mean ya kwamba pia uta walk away from UDA?
Yes. Unajua, number one, nataka tuelewane kwanza, Mwashumbe. President mwenyewe katika siasa za Rift Valley, yeye wote ni sisi ni wafuasi wake, so there is no hakuna mtu mwenye ako more equal than the other, so he has no chance of coming to say that nataka huyu ama huyu, na that's the reason as to why he has survived in the politics of Rift Valley. The moment akianza hiyo, basi siasa zake zinaanza kuharibikia hapo.
Ndio.
So lazima atupee chance sisi wote tuombe hiyo kiti na tupate nafasi ya kuomba na kupewa kama watatupea, kama wananchi watatupea.
Alright.
Basi hana hiyo, there is no room for that negotiation. Yes.
So far nini umefanya ambacho unadhani kwamba wakazi wa Narok yani watakukubali kwa urahisi? Maanake kila Mkenya anasema kwamba by the way what you're doing right now, developments na maendeleo ndio kitu ambacho wanataka kuona ndio waweze kukupatia kura. So far yani unaweza kumwambia mkazi wa Narok, by the way, kama sio mimi hii haingefanyika, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, ndio naomba kura zenu kwa hivi sasa.
Ya kwanza, kupitia Verasius Nemayan Foundation nimeweza kutembelea our vulnerable special kids ambao wako na they are blind.
Ndio.
Nimeweza kuwatembelea shuleni nikawapatia school supplies na au ambao hawajiwezi au walemavu. Ya pili, kina mama nimeweza kuwaempower kwa groups na wapatianga education on health matters, health issues, na pia kuna wale watoto ambao nimeweza kulipia school fees kwa shule mbalimbali, na vijana pia nimewapatia empowerment kwa hao ambao nimeweza kutafutia kazi, hao wachache ambao nilikueleza hapo awali. Kwa hivyo naamini nikipata ile nafasi nitaweza kuaddress issues ambao inafaa kutekelezwa na ofisi ya Woman Rep.
Okay.
Pia kwa upande wa representation, umeniona pale Linda Mwananchi, siogopi pale kuongea mbele ya watu.
Nimekuwa na news pale eh?
Naam. Kwa hivyo najua nikienda pale bunge najua kile ambacho nafaa kurepresent ama kuleta kuwakilisha pale wananchi wa Narok wapate usaidizi.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo this beautiful morning ilikuwa tunamaliza ni kwamba unaambia you're the best choice upande wa Narok County pale vile.
Yes, I'm the best choice.
Okay.
Yes.
But tuko tunamalizia. Kwa nini? Why do you think kwamba maanake watu ni wengi wamesimama wanataka kiti cha useneta upande wa Kericho pale vile.
Kericho.
Hivi nini ambacho unaweza kuambia by the way nipatieni kwa sababu ya one two?
Number one, I'm very passionate about being the senator of Kericho. Number one, ukijaribu kuona kaunti yetu saa hii, we have a lot of problems and all these problems ni kwa sababu ya lack of oversight. Ukienda hospitali saa hii zimefungwa. Hakuna hospitali inafanya, hakuna public hospital ambayo inafanya katika kaunti ya Kericho, and there's no one who is talking about it, and we have a senator mwenye anafaa kuwa anakumbusha governor ya kwamba why is it that our people are not getting health services and yet it is a devolved function?
Zimefungwa kwa nini?
Because of CBA and nurses, they have a problem with the county health employees.
Okay. Oh, mgomo wa wauguzi.
Ya mgomo wa Badala ya senator kuwaita ama kuongelea hizi issues, there is no, is not saying anything about it. Kazi ni kwenda kutusi Gachagua. Ya pili, kuna wizi ambayo umekithiri katika kaunti yetu iko juu. Leo tuko na assets, tuko na kitu ambayo inaitwa Kabianga Tea Farm. Hiyo Kabianga Tea Farm inafaa kuwa inatupea pesa mingi sana ile kaunti ijiendeleze. Lakini leo ukienda kuona zile books of accounts zinasema ya kwamba tunapata zero profits. Leo tukiongea kuna mabarua ambazo zimepeanwa na serikali kuu za TSC, za KDF ambazo zinauzwa katika kaunti ya Kericho na zinauzwa kupitia katika ile ofisi ambayo naitaka ya senator. Ukijaribu kuona pia miundo msingi, vitu mingi ambazo zinaendelea katika Kericho County, ukiona zile wakulima wa chai wanalia. Kama serikali nilikueleza ya kwamba coffee sector, milk sector imekuwa stabilized, lakini saa hii mpaka wa leo wakulima wa chai bado wanalia. So we have a lot of problems that I believe nikipewa nikuwe senator wa Kericho, those will be my priorities. Number one, kuensure ya kwamba mkulima wa chai anapata ongezeko la bei yake, kuensure ya kwamba tumepata county imetupea services mzuri, na kuensure ya kwamba vijana wetu hawapati kazi through kulipia, wanapata kazi free vile ambavyo tumepewa na serikali kuu ya William Ruto.
Thank you very much, Bet. Thank you very much. Vile vile pia Vericious. Asante sana kwa wakati wenu kuja katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo mimi nikuwatakia kila laheri katika safari yenu ya kuwania viti mbalimbali.
Asante sana.
Asante sana.